Matamanio, na wengi wanadhania wanaweza wakakidhi matamanio. Matamanio ya mwanaume hayaishi, anaweza akafikisha wanne na bado akatamani wengine. Kwa hivyo ni ile self discipline mtu awe nayo, kwa sababu mnapokuwa mko wawili, mko kwenye ndoa, muna ajenda zenu za maisha, kuna vitu ambavyo pengine hamujavitimiza. Sasa kati ya vile pesa zimeingia, ile mipangilio yetu bado hatujaimaliza, wewe unaanza kudivert attention kufikiria au kufuatilia matamanio yako. Utofauti uko hapo. Lazima huyu mke mwingine, huyu mke wako ataudhika, atakasirika, because mulipokuwa munaanza safari ya maisha mulikuwa na ajenda na ndoto zenu nyote wawili, mke na mume, zikaoana kabla ya nyinyi kuja kuoana, na mkakubaliana kila kitu kuwa maisha yaende hivi. Iwapo ulikuwa utaongeza mke, hili linafaa kuwa nimelijua mwanzo, kwa sababu katika watu wengi wanafaa kwenda kwa ile premarital counseling. Ijitokeze kuwa mimi natamani kuwa nitakuwa na mke mmoja na katika maisha nitaongeza mwingine iwapo nitafanikiwa. Hili lafaa kujitokeza ili huyu kisaikolojia, huyu mwanamke uko naye awe amejiandaa, ajiulize kuwa yuko tayari kuwa atakuwa na mume ambaye atakuwa na mke wa pili ama hayupo, ili huo uwazi wanaume hawauweki. Vile mwenzangu hapo anasema wanawake ni waongo, wanaume ndo zaidi, kwa sababu uwazi huu wa kuwa mimi katika maisha yangu nimependa niwe na ndoa ya wake wawili, watatu, wanne, hili linafaa kujitokeza pale unapokuja kunitafuta ili tuoane, unieleze huu kweli katika maisha yangu ni kweli wewe umenikubali ni hivi, lakini mimi katika maisha yangu huwa nina ndoto ya kuwa na wake wawili, ili unisikize, nikikubali sawa, yani nikubali kuwa hili ni jambo litakuja katika safari ya maisha yetu, lakini sio ni surprise kwa kuwa pesa zimeingia, mjengo wetu hatujamaliza, watoto pesa za university hatujawaekea, we unaenda kutafuta mwanamke mwingine. Na wajua wanaume fikra zao, anapokuwa amepata mwingine, attention yote inatoka kwa nyumba hii, familia hii amekuwa nayo miaka yote, attention yote inaenda pande moja. Sasa anajisahau kabisa kuwa ana majukumu mengine huku, na ndio maana tukaambiwa katika dini umeruhusiwa kuoa, hakikisha uadilifu utauweza. Uadilifu si ati nipeleke kikombe cha chai huku na kule. Uadilifu ni jambo zito sana. Uadilifu unakuja mpaka kwenye hisia. Kwa hivyo watu hawaongezi fashion. Huu uadilifu bado dini inakwambia kwa mwanamke kumfurahisha ama kuwa fuli uwe mwadilifu kwake, huyo mmoja tu inakuwa ni changamoto. Sasa wewe mwenyewe jiulize, unaweza? Na ndio maana ukaambiwa anza na wanne, aya, watatu, wawili. Ukishindwa uadilifu, lazima ubakie na yule mmoja, kwa sababu mwisho wa siku huyu mwanamke ambaye wewe utakuwa na huyu mke wako alafu unaongeza wengine, uadilifu ukikosekana, sio maisha haya hapa duniani. Mola anakusubiri, kwa sababu huyu mwanamke anaweza akakuzuia wewe kuiona pepo siku ya Kiyama. Kwa hivyo watu waisome dini vizuri kuhusu kuongeza wake, sio museme sunna moja tu ya kuongeza wake, lakini kuna sunna nyingi hamuzitekelezi kama wanaume, na ndo hapo tunashangaa, kwani sunna ya Mtume ilikuwa moja tu ya kuoa wake wengi?